Simba ukiangalia midfield confidence, attacking confidence, striker confidence, striker speed, midfield control, winger crossing, intelligent midfield play, ground cross, long range bullet shoot, final third football, intelligent movement ya striker kwenye penalty box wako vizuri sana. Ukiangalia pia football counter attack, football finishing, wako vizuri sana. Ukija kwenye passes into the final third, wako vizuri sana. Stopping counter attacks wako vizuri sana. Striker read defenders ya Kagere, ya Mugalu, ya Bocco wako vizuri sana. Long range passing accuracy ya Miquissone, ya Morrison wako vizuri sana. Clever football, clever in midfield, Simba wako vizuri sana. So kwangu mimi Simba wako vizuri nafasi zote. Goalkeeper confidence, Manula yuko vizuri. Ukija kwenye right wing cross, left wing cross, protecting the ball kwenye wings, kwenye midfield, hata kwenye final third wako vizuri. So ukiangalia hata kwenye long range shooting wako vizuri sana. Na hata inapokuja kwenye long range free kick bomb wako vizuri. So ukiangalia Simba wako vizuri nafasi zote. Ukiangalia passing football, counter attacking football, one touch football, long ball football, clever football, second half football, intelligent finish, team finishing, Simba wako vizuri. Na hata ile clever play yao kwenye midfield na kwenye final third wako vizuri sana. Lakini pia ukiangalia ile football turn kwenye final third wako vizuri sana. Ukija kwenye ile tunasema team free kick wako vizuri sana. Ile free kick shooting wako vizuri sana. So ukiangalia Simba wameshinda goli 5 juzi. So Simba ile one touch passing kutoka midfield kwenda attacking wanakuwa ni hatari sana. So kwangu mimi Simba atapata matokeo.